Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na Dr. Mohamed, tunataka tuzungumze naye juu ya swala zima la mchezo kati ya klabu Young Africans dhidi ya Red Arrows ambao umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa. Brother, habari za jioni?
Safi, niambie mama.
Salama kabisa. Umeangalia mechi ya Yanga dhidi ya Red Arrows?
Nimetizama kwa kituo, yaani kwa utuo A to Z, mwanzo mpaka mwisho, namna ambavyo wamecheza na Red Arrows. Poor performance, poor, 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 very poor performance. Kama si refari kuwa sehemu yao ya kikosi, maana yake walikuwa 12 uwanjani Yanga dhidi ya watu 9 uwanjani. Maana yake red card ambayo refari ameiofa au ameitoa kwa mchezaji wa Red Arrows baada ya kuumia haikuwa red card stahiki, ilikuwa red card ya kuwasaidia Yanga kuwa wengi uwanjani dhidi ya watu wachache uwanjani na hatimaye kupata ushindi wa mezani. Ni kama kuna mipango ilifanyika baada ya kwenda half time, kuna vyumba vya kubadilishia nguo, labda mazungumzo yalifanyika na bench na refari kuona kwamba kuna namna ambavyo wanaweza wakamfavor Yanga Africa. Ukiangalia kimfumo, ile kocha wa Red Arrows alianza na mfumo wa 4-2-3-1, akawa na mshambuliaji mmoja mbele ambaye ni Banda, Chuki Banda ambaye alikuwa bonge moja la playmaker ya central striker, ambako most of time alikuwa anasiki kwenye eneo la juu. Nyuma yake akicheza na playmaker mmoja pembeni, winga ya kulia na kushoto, na kunakuwa playmaker watatu, yani viungo watatu washambuliaji. Niseme walikuwa wazuri sana kwenye kufanya transition kwenye eneo la kushambulia, walikuwa wazuri kwenye kukaba. Ukiangalia kwa macho ya juu Red Arrows ya Zambia namna ambavyo walikuwa wanacheza, unaweza ukafikiri kwamba ni timu ya kawaida, lakini on paper au kuna real practice, maana yake kuna mechi halisia, unaona kweli ya okay, hii ni timu ambayo ina weight nzuri. Kwa hawa ni mabingwa wa Kagame Cup, wamechukua juzi hapa baada ya kumtoa kwa penalti, kumfunga kwa penalti ile APR ya Rwanda. Hawa Red Arrows sio timu ya kubeza, ni timu nzuri ambayo ina quality, ina wachezaji wazuri. Angalia namna ambavyo walikuwa hawana pressure, wanamiliki mpira vizuri, wanatembea kwenye njia chenga, wametengeneza nafasi tano, moja ndio wameitumia goli, na goli ambalo wamefunga ni bonge moja ya goli sana, free header, goli zuri sana ambalo wamefunga Didier Diarra.
Sasa kwa hali hiyo sasa tumeona Yanga amecheza na Red Arrows ambayo imeingia fainali dhidi ya APR na Simba imecheza na APR ambayo iliingia fainali na Red Arrows. Kwa hiyo wote wamekutana na wapinzani sawa. Sasa tuelekee kwenye mechi ya tarehe 8 kati ya Simba na Yanga. Mechi ya tarehe 8 baada ya matokeo ya jana Simba kuweza kumfunga APR mabao 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa, na leo Yanga anashinda ushindi wa 2-1 dhidi ya Red Arrows. Una neno gani la kuzungumza na watazamaji na wapenzi wa soka wa timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga kuelekea mechi ya tarehe 8 kati ya Simba na Yanga?
Mechi itakuwa ngumu, lakini Simba naona timu yangu Simba tukipata ushindi. Nilikuwa naangalia mechi kwenye TV na bahati nzuri kunafuatia mechi kwenye TV unapata faida ya kuangalia picha za marejeo, makosa ya utendeka kiufundi, makosa ya kimwamuzi, maana yake referee au linesman akikosea inakuwa rahisi wewe kuyangamua au kuyaona vizuri kuliko mtu ambapo unapokuwa uwanjani. Kwa hiyo mimi niseme nimefuatia mchezo kwa Yanga hii ambao wanaisifia, tutawashangaa tarehe 8 mwezi wa 8, maana yake tuna kila sababu ya kwenda kifua mbele na timu ya kupambana na Yanga tunayo. Na mimi niseme tu kama Dr. Mohamed Hamisi, mshabiki kila kindaki wa klabu ya Simba, tunakwenda kushinda kwa mabao mengi sana tarehe 8 mwezi wa 8. Ukiangalia leo uhai wa Yanga umekuja kupatikana baada ya kuwa pungufu wa Red Arrows. Maana kama Red Arrows wangekuwa wote wana kikosi kizima wasingepata kadi nyekundu, maana yake shilingi ingesimama. Inawezekana Yanga ingefunga bao moja au angeongezwa bao la pili, kwa sababu waliyemtoa ni kiungo mkabaji ndio aliyepewa kadi nyekundu, ambako ndio alikuwa muhimili au roho ya Red Arrows kwenye kuzuia mashambulizi, kwenye kukata umeme, kwenye kuunganisha timu ya nyuma na timu ya mbele kwa upande wa Red Arrows. Na ndio maana unaona wao kiungo chao kidolola, maana yake Khalid Aucho alikuwa hawezi kutembea kwa sababu ya ule jamaa mkata umeme ambaye amemtoa. Ni kama refa aliona hawa jamaa na wafiwa vipi, wameniofa hoteli ya kulala, wameniofa posho, wamenipa kila kitu, mimi nawasaidia nini? Baadaye nikakaa nao meza moja after party tuzungumze, lazima niwape njia ya wao waondoke kifua mbele uwanjani, hii sherehe yao isiingie mchanga. Na ndio maana unaona akamtoa mchezaji ambaye ni very potential kwenye kikosi, akaamua kumpa kadi sio kwa lazima. Mchezaji kaumia, yuko nje ya mstari, Refari anakwenda anampa kadi ya njano nyingine pale pale, second yellow card. Ilikuwa sio fair, ameshindwa tofauti sheria 17 za mpira wa miguu, na niseme amefavor kwa sababu yeye ndio mwenyeji wa mchezo au ndio tamasha la kwake au ndio amepanga kuweza wameshampanga mshindi. Na ndio maana nimemuelewa rais, makamu wa rais wa Yanga Arafat alisema kabla mchezo hujaanza, alisema ushindi huu wa leo tunaupeleka kwa marehemu, kwa mwenyekiti wetu aliyekuwa mwenyekiti wao Yusufu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, kwamba ushindi wa leo wataupeleka kwa Yusufu Manji. Maanake kabla mchezo walikuwa naamini wanakwenda kushinda, maanake tayari wameshatengeneza mazingira wao kushinda. Sasa mazingira hayo ndio tumeona leo, mtu kadi sio kadi anapewa kadi, penalti ya mchongo mtu anapewa penalti ya mchongo. Kwa hiyo binafsi hii tu Yanga ashinde ili tamasha liweze kuisha kwa furaha kwa sababu amepata ushindi. Lakini ukiangalia on paper kuna weight ya midhania, Red Arrows walikuwa wazuri sana kushinda Yanga Africa. Hata nafasi ambazo wametengeneza
Tubaki hapo hapo tena, na bila shaka tarehe 8 kutakuwa na matumizi ya assistance referee, yani VAR kutumika katika kuamua kwenye yale makosa ambayo yamefanyika ili kumsaidia mwamuzi aweze kureview ili kuweza kutoa haki kwa timu husika. Vipi unazungumziaje juu ya swala zima la matumizi ya VAR na waamuzi wetu hawa ambao wanakuwa na makosa ya mara kwa mara?
video referee assistance VAR zinakuwa control na mwanadamu, yani mwanadamu ndio operator wa hizo video. Sasa ukiangalia namna ambavyo soka Tanzania inakuwa au soka la Afrika hata Ulaya, VAR imekuwa na makosa mengi. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba VAR italeta solution kwenye maamuzi au utoaji wa haki, mimi nitasema hapana, kwa sababu hata VAR pia huwa inadanganya. Simba ishawahi kudhulumiwa goli kule South Africa na Orlando Pirates, VAR ikiwa uwanjani. Simba ishawahi kufanyiwa maamuzi mengine ya ovyo mengi, VAR ikiwa iko uwanjani. Mechi ya National Ahly kule Cairo, VAR ilikuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo niseme tu kikubwa marefali wetu waweze kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu zinataka nini, lakini pia makando kando, rushwa yasiwepo kwenye mpira wetu wa miguu. Yananajisi mpira wetu wa miguu ambao kwa sasa hivi unakuwa na kuzungumziwa pakubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Niseme tu timu imara na timu bora ndio huwa inashinda. Haya makando kando tuyaweke kando ili mpira uongee, performance iweze kuzungumza na hatimaye kila mmoja aweze kushinda kwa ubora ambao wanao, sio kushinda kwa makando kando kama tumeona leo.
Ina maana tarehe 8 maana yake kuna ubaya ubwela kama ambavyo Ahmed Ally aliweza kusema jana na kujitapa kwamba kikosi chake kipo imara kwa kabili klabu ya Young Africans.
Tainali sisi tunawapiga za kutosha Yanga, ubaya ubwela, na kila mwana Simba analijua hilo, ndio maana tuko serious. Concentration ni kubwa kuelekea mchezo. Maandalizi yameanza kuanzia jana. Kesho kikosi kinaelekea mazoezini, wapumzika leo. Kesho kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa mazoezi kuelekea mchezo mkubwa wa Yanga na Simba, dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi wa 8 pale Benjamin Mkapa saa 11. Nakwambiaje, kwa kikosi ambacho tunacho litakufa jitu siku hiyo kabisa.
Hizo inakupa ngapi baba?
Mimi nasema bao 3 tunafunga.
Bao 3. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Kila heri.